Tela.
Mechi ya kufuzu kombe la dunia kati ya Afrika Kusini na Senegal itarudiwa tena baada ya refa aliyesimamia mechi hiyo kufungiwa na FIFA. Refa huyo raia wa Ghana Joseph Lamptey alifungiwa baada ya kushindwa kuongoza vema mechi iliyomalizika kwa Afrika Kusini kupata ushindi wa magoli 2-1 mwezi Novemba mwaka jana. Mechi hiyo sasa itarudiwa Novemba mwaka huu ambapo Senegal na Afrika Kusini kwa sasa wako nafasi ya 3 na 4 mtawalia katika kundi la D nyuma ya Burkina Faso na Cape Verde. Ni timu moja pekee ya kwanza katika kundi ambayo itafuzu kwa mechi za kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao. Na bingwa wa zamani wa masumbwi aliyevuliwa umwambwa na Vladimir Klitschko, David Haye wa Uingereza ametangaza azima yake ya kupigana na Mwingereza mwenzake Anthony Joshua anayetamba baada ya kupiga mara 19 bila kupoteza. Haye ambaye kwa sasa anaendelea kuuguza majeraha ya msuli wa mguu baada ya kuteguka katika pambano alilopigwa kwa TKO na Tony Bellew mwezi Machi mwaka huu, na anadhani atakuwa fiti mwishoni mwa mwaka huu. Kwa upande wake Anthony Joshua ambaye hajatoa jibu lolote mpaka sasa anatarajiwa kupanda ulingoni Oktoba 28 mjini Cardiff kupigana na Kubrat Pulev wa Bulgaria. Tangu aanze kupigana masumbwi ya kulipwa, David Haye amepanda ulingoni mara 31 akishinda mara 28, mara 26 ikiwa ni ushindi wa knockout na akipoteza mara 3 tu. Na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini Uingereza vimetaka dirisha la usajili kuanzia msimu ujao lifungwe kabla ya michezo ya msimu huo kuanza kuchezwa. Uamuzi huo umekuja baada ya kura zilizopigwa kutokana na makocha wengi kulalamikia misukosuko na mivutano inayojitokeza baina ya wachezaji, makocha wenyewe na vilabu huku mechi zikiendelea. Habari kutoka nchini Uingereza zinasema takriban uongozi wa vilabu 14 kati ya 20 vinavyoshiriki ligi kuu hiyo vimepigia kura na kutaka mabadiliko hayo kufanyika. Nikiripoti michezo kimataifa ni mimi mwana michezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Swadakta michezo.